Kwanza hiyo niseme hiyo ilikuwa ni sehemu ya mbinu ya mchezo. Tulifahamu Yanga wanajua wanakuja kucheza na timu ngumu. Wakikumbuka Zanzibar kilichotokea na wakiangalia quality ambayo tumeziongeza kwenye squad yetu, tulikuwa tunafahamu katika homework ambayo walikuwa wanaifanya kuelekea mchezo huu ni kuangalia timu inayoanza. Kwa hiyo tulijua kabisa watakadiria kwamba ataanza Bada, ataanza nani, ataanza nani, lakini mwalimu akafahamu udhaifu huo, akafanya mabadiliko ambayo yaliwashangaza wengi na ni sehemu ya mbinu ya mchezo. Ila pia wachezaji wetu ambao wamepata nafasi leo hawapatagi nafasi. Kwa hiyo walikuwa wana njaa na shauku ya kuonesha kile walichonacho, na hiyo ilikuwa ni kwa advantage ya mwalimu. Bahati mbaya tu mbinu hiyo haikufua dafu, na ndio maana mwalimu alivyoenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo kipindi cha mapumziko akaenda kufanya masahihisho na kubadilisha wachezaji, hatimaye tukapata matokeo. So ilikuwa ni sehemu ya mbinu ya mchezo, bahati mbaya tu haikulipa. Ingelipa tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi. Lakini yote kwa yote, kama nilivyosema awali, tunawapongeza wachezaji wetu, wameipambania timu, basi matokeo tu yako upande wetu leo.
Kwa mwenendo.